Salama, habari za jioni.
Mzigo umefika?
Mzigo umefika salama.
Unawaambia nini kwanza wateja wako?
Wateja wasubiri mzigo kwa nguvu. Mteja ni mzuri, waje pale The Sport Plug Sinza ndio tunapofanya biashara yetu. Kwa hiyo tuwakaribisha wateja wote wakafika kwa hakika jezi ni nzuri kama ulivyoziona.
Umeukubali uzi wa mtani?
Jezi ya Simba ni nzuri ya safari hii, wamejitahidi, wametengeneza jezi nzuri ambayo tunaweza tukafanya biashara.
Wamewazidi msimu huu kwenye
Jezi zao ni nzuri. Bado jezi za Yanga bado ni nzuri zaidi.
Nikajua sema wamewapita.
Hapana, jezi ya Yanga ni nzuri zaidi. Cha msingi ni safari hii tunaona kidogo wanasogea sogea kutengeneza jezi zao kuwa vizuri zaidi.
Idea yao vipi ya kibegi umeiona?
Idea ya kibegi kidogo ni changamoto. Kuna kitu cha kujifunza kwa klabu yetu ya Yanga kwa idea hii ya kibegi pia.
Kwamba kimeenda.
Kibegi kimetembea, ndio maana unaona watu wengi wanaendelea zaidi na zaidi.
Ukipata nafasi ya kuambiwa chagua jezi moja kati ya hizi tatu, ipi utaichagua?
Ya Simba. Kwa wateja mimi naona zote ni nzuri. Kwa jezi zote tatu.
Yaani mteja akaja kuambia hivi bana, nataka ile ambayo umeipenda mimi ndo nitaondoka nayo.
Kwa jezi mimi naona zote ni nzuri. Siwezi kumwambia mteja, yeye kile mteja ana choice yake.
Anakupa sasa nani anakwambia mimi nataka utakao niambia nichukue mimi naondoka nayo.
Mteja ana chaguo lake, huwezi kumchagulia mteja.
Kwako ipi pengine umeiona hii hapa kidogo nzuri. Kwenye zile tatu, yani ipi unaondoka nayo?
Nyekundu nimeona nzuri kidogo.
Nyekundu.
Nyekundu.
Imekuvutia msimu huu.
Nimeiona nyekundu nzuri kwa sababu nimeona hata Sunderland mwenyewe amevaa nyekundu. Kwa hiyo kidogo naona inavutia kidogo. Lakini jezi zao zote safari wamejitahidi. Wamejitahidi. Kidogo wanasogea sogea, watakuja kuwa kama Yanga baadaye.
Wanasema ni kama wameenda kupoteza ile ishu yenu ya kesho kweli?
Hawezi kufunika. Hawezi kufunika jambo la Yanga. Jambo la Yanga huwa haliwezi kufunikwa na jambo lolote. Yanga ifunikwa na shughuli ya jezi ya Simba. Hilo jambo haliwezekani.
Mwitikio unauonaje kwanza?
Mwitikio ni mkubwa. Lakini mwitikio wa shida kubwa iliyokuwa hapo, mwitikio wa safari Simba wamejitahidi. Tofauti na zamani. Kidogo sasa hivi wamepata mwamko nao, wamejua thamani ya jezi zao. Zamani walikuwa hawajui Simba thamani ya jezi zao. Kidogo sasa hivi ndio maana unaona mpaka sasa hivi wanajua thamani ya jezi zao.
Shukrani sana.
Asante.